Na Mheshimiwa Waziri Biteko amekuwa akiniomba tuangalie namna ya kusogeza huduma za elimu ya makocha na waamuzi ili wasio wanaenda mbali na kwa gharama kubwa. Kwa kazi nzuri ambayo nimeiona ya maendeleo ya michezo hapa wilaya ya Bukombe, Mheshimiwa Waziri Biteko, ni kuahidi chuo cha michezo Malya ambacho kiko Mwanza, nitawaagiza waje waweke kituo shikizi hapa Bukombe ili walimu wa michezo kwenye shule zetu pamoja na wale ambao wanataka kusomea ukocha na waamuzi, basi naamini chuo cha michezo cha Malya pamoja na TFF, na bahati nzuri mwenyekiti wa TFF mkoa wa Geita huko hapa, nitawaagiza TFF mshirikiane na chuo cha Malya, mshirikiane na Baraza la Michezo Tanzania kuhakikisha huduma ambazo zinapatikana mbali zinakuja hapa. Za Mheshimiwa Waziri Biteko za kuendesha ligi kila mwaka lazima ziendane sambamba na halmashauri kujenga uwanja wa michezo. Nimeona kwenye risala hapa vijana wana vipaji, wanahamasika na kushiriki kwenye ligi. Ningetamani miaka ya mbeleni Mwenyezi Mungu aniweke hai, nitakapokuja nikute halmashauri mnajenga uwanja wa halmashauri wa kisasa ili uendane na viwango ambavyo Mheshimiwa Biteko anawaletea hapa Bukombe. Uongo ukweli? Hamstahili uwanja wa halmashauri. Sasa ndugu yangu, mimi zawadi ambayo ningetoa hapa, nataka mifuko 100 nitakayoileta iende kujenga uwanja wa halmashauri, lakini nikute mnaendelea na ujenzi ili mashindano ya ligi tutakapokuwa tunakuja kufunga ligi miaka inayokuja twende kwenye uwanja.